Mambo.
Poa sana.
Natafuta nyumba na sijui kama nitapata. Juu niliambiwa hizi ni zako.
Hizi uko uliambiwa zimeisha.
Sasa zimeisha, si nimekuja kuulizia.
Unataka nyumba aina gani?
Sasa mi najua ni gani ziko. Ama wewe ndio inafaa uniambie.
Wewe ndio umekuja ama mama yako amekutuma? Ni yako.
Sasa mi ndo nimekuja. Yaani unaniona mi na tena unaniuliza swali lingine.
Mama yako anaweza kuwa amekutuma.
Ah, ni yangu.
Wewe ndio utalipa rent.
Eh.
Oh, sasa ulikuwa unasemaje? Hapa ndani kuna yenye ilikuwa imebaki lakini hiyo mtoto wa landlord ameingia. Sasa wewe ulikuwa na budget ya shilingi ngapi?
Sasa wewe inafaa uniambie inaanzia ngapi na ile expense sana ni ngapi?
Leta pesa, kuna zingine tuko nazo hii side huku chini. Leta pesa niende nikufagilie ndani alafu utakuja uingie ndani.
Sitaki za huko chini. Nilikuwa nataka tu hizo.
Ah, hizi nimekwambia nilikuwa mbaki moja na mtoto mdosi ameingia ndani, sasa utafanya aje?
Eh.
Ama nipatie pesa, kuna ingine uko na SHA, umeshika SHA.
Eh.
Kuna ingine tuko nayo huku chini na karibia kubomoka, sasa lazima ukuwe na SHA juu anytime shida inaweza tokea.
Eh. Hapana, siwezi kupewa pesa juu sijaona nyumba yenyewe. Hii yenye unaitisha SHA. Kwa nini hospitali?
Inakaa kubomoka sasa lazima ukikuwa na SHA watakutibu anytime kunaweza tokea shida. Hiyo ni za 200.
Sawa, uende uishi huko alafu nipe yenye unaishi.
Leta deposit ya 100.
Eh, 200.
Leta 50.
Ai,
Unakaa siku 3 ukitafuta nyumba ingine.
ai hapana.
Bana, mama yako ndiye amekutuma.
Ah,
Ni nyumba ni wewe unataka kuishi ndani.
eh,
Uko na shilingi ngapi?
eh. Sasa wewe unaongea nyumba kaa 5K hivi.
Ulikuwa unatafuta nyumba ya shilingi ngapi? Wewe utalipa 5K.
Eh,
Boyfriend yako ndiye analipa.
hapana mwenyewe.
Wewe unatoa wapi pesa?
Eh, kwani wewe unataka kuchukua pesa ama unataka kujua pesa zinatoka?
Hata mimi si caretaker, nilikuwa navutia tu hapa bangi.